Tunakwenda kujifunza funguo wa tano unaokupa kutawala ulimwengu wa roho au kuumiliki ulimwengu wa roho. Ufunguo huu wa tano ni wa muhimu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, nikupe fursa hii, hongera sana kwa kunifuatilia. Kuna masomo ambayo yamepita hapo nyuma, unaweza ukajifunza pamoja na mimi. Mungu akubariki sana. Na siku ya leo tunaenda kujifunza funguo ya tano ya kutawala ulimwengu wa roho, sadaka. Sadaka katika ulimwengu wa roho, ufunguo wa tano utakaokupa kuutawala ulimwengu wa roho, sadaka au agano. Agano au sadaka katika ulimwengu wa roho. Agano au sadaka katika ulimwengu wa roho. Okay. Tumejifunza funguo ya kwanza, nguvu ya rohoni ya kuutawala ulimwengu wa roho. Tukajifunza funguo ya pili ya kuutawala ulimwengu wa roho, tukajifunza neno. Funguo ya tatu ya kuutawala ulimwengu wa roho, tukajifunza maarifa ya kiroho, ufahamu wa kiroho. Funguo ya nne tukajifunza kwa habari ya funguo ya nne tuliojifunza hapo, tukajifunza kwa habari ya vitu ambavyo vipo vimebebwa katika ulimwengu wa roho vinavyoweza kusaidia katika funguo ya nne. Ni vitu vya muhimu sana kwa habari ya maarifa ya kiroho. Hebu twende funguo ya tano leo, tutajifunza kwa habari ya sadaka. Sadaka ni kitu cha rohoni ambacho kuna vitu vingi sana, lakini kupitia sadaka ni kitu cha rohoni, kina uwezo kufungua ulimwengu wako wa roho kwa wepesi. Ni ufunguo wa kufungua vitu vyako katika ulimwengu wa kiroho. Na napozungumza kwa habari ya sadaka, angalia wachawi, waganga, ibada wanazofanya, mwisho wao wanaachilia sadaka. Wakuu wa giza, ibada wanazofanya, mwisho wanaachilia sadaka. Katika ulimwengu wa roho, sadaka huwa inafunga na kufungua. Sadaka huwa inafunga na kufungua. Nasema mtumishi, unaongea nini? Funguo ya kuutawala ulimwengu wa roho mojawapo ni sadaka. Ndio maana unapoomba, mwisho wa maombi yale huwa unaachilia sadaka, tayari inasimama katika ulimwengu wa roho. Nasema mtumishi, unaongea nini? Mathayo sura ya 6 mstari wa 6. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 24. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 24. Sadaka ni ufunguo, tuanzie 21. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 21. Kuna kitu cha ajabu hapa nataka tuzungumze. Maandiko yanasema, tutasoma tukianzia 19 unapata maana zaidi sana. Usiweke hazina duniani, nondo na kutu uviharibu, na wevi uvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19. Nafundisha ufunguo wa tano utakaokupa kutawala ulimwengu wako wa roho, ni ufunguo wa sadaka katika ulimwengu wa roho. Sasa Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 mstari wa 19, maandiko anasema jiwekeni hazina. Alafu anasema hiyo hazina mnapoiweka, kwenye kuweka hiyo hazina, hakuna mtu anaweza kuivunja hiyo hazina. Hakuna mtu anaweza kuiba hiyo hazina. Mungu anatoa maelekezo Kwamba kuna maeneo ukiweka hazina yako hakuna mchawi atakayeweza kugusa. Kuna maeneo utakapoweka hazina yako hakuna pepo atakayeweza kugusa. Na Mungu anatoa ufafanuzi. Hazina yako unapoiweka, alafu anasema mbinguni, kwenye mbingu, kwenye mbingu. Alafu anapozungumza kwenye mbingu, maana yake sadaka moja kwa moja ina mawasiliano na ulimwengu wako wa roho. Maana yake sadaka yako moja kwa moja ina mawasiliano na mbingu takatifu. Kwa maandiko anasema sadaka yako itakapokuwepo ndipo na hazina yako itakapokuwepo. Nini tunataka tujifunze leo? Ya kwamba sadaka ina uwezo kusimama katika ulimwengu wako wa kiroho. Watu wengi wanapotoa sadaka, wengi wanaona kwamba wanapoteza. Hasa wale waliokoka wengi, anapotoa sadaka anaona kwamba amepoteza. Sadaka inasimama kwenye mbingu zako katika ulimwengu wa kiroho. Kwa anasema mahali utakapoweka sadaka yako ndipo na hazina yako itakapokuwepo. Kwa anataja kwa habari ya mbingu. Baada ya kutaja kwa habari ya mbingu, anataja tena kwa habari ya sadaka yako. Maana yake sadaka ina uhusiano na mbingu au ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana ukijiuliza, ibada nyingi za giza mwisho wake wanatoa sadaka. Na zile sadaka wanazotoa zinasimama kwenye ulimwengu wa roho kufungua mambo yao waliopanga, kufungua ibada zao, kufungua malengo yao, kufungua mikakati yao, kufungua ajenda zao katika ulimwengu wa roho. Unasema mtumishi Katambi, unaongea nini? Sasa hapa ananishangaza, anasema mahali moyo wako utakapokuwepo ndipo na sadaka yako itakapokuwepo. Maana yake tunaona sadaka inabeba moyo, yale maombi ya mtu, ile ibada ya mtu. Wanapoabudu wanasema asifanikiwe, asiinuke kiuchumi, asiinuke kikazi, asiinuke kibiashara. Mwisho wa ibada wanaoitamka huwa wanaachilia sadaka. Kwa hiyo kinachobeba yale maombi, kinachobeba hiyo ibada, kinachobeba hayo matamko ni hiyo sadaka katika ulimwengu wa kiroho. Kinachobeba hiyo vita ni hiyo sadaka katika ulimwengu wa roho. Pendwa unanisikiliza, ufunguo wa tano wa kufungua ulimwengu wa roho, sadaka. Ufunguo wa tano wa kufungua ulimwengu wako wa kiroho, sadaka. Ili tuendelee kujifunza zaidi, nitaendelea funguo nyingine, zimebaki funguo 4 za kutawala ulimwengu wa roho, ziwe funguo 9 za kutawala ulimwengu wa roho. Naomba kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii ya Apostle Katambi, karibu sana kwenye channel hii, ili wa kwanza kupata vipindi vyetu vijavyo, ili wa kwanza kupata masomo yetu yajayo. Unaweza ukasubscribe channel hii, ukaandika neno subscribe kwenye channel hii, na baada ya kusubscribe kwenye channel hii utakuwa mtu wa kwanza kupata masomo yetu kwa wakati. Mungu akubariki sana, Mungu akuzidishie katika jina la Yesu aliye hai. Pia unaweza ukaweka comment yako hapo chini. Tumejifunza funguo ya 5. Unaweza kuweka comment yako hapo chini, alafu pia ukashare ujumbe huu kwa watu mbalimbali. Mungu akubariki na kutakia siku njema, na nifuatilie kwenye kipindi kijacho kwa kusubscribe channel hii katika jina la Yesu aliye hai. Amen.